It's about time mwanangu, hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusu Johari, mwigizaji Bongo Movie tunafahamu eh. Yeah, anasema sasa hivi ametengana na Ray Kigosi kwa sababu ameamua kusplit kufanya mambo yake ili michongo mingine iendelee. You know what? Anasema sasa hivi yeye na Ray hawafanyi kazi pamoja kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kipindi cha nyuma, yani RNJ, unakumbuka hiyo kampuni? Yes, sasa hawako pamoja na sasa hivi ameamua kufanya audition kutafuta vijana wenye vipaji mtaani ili aweze kuwasaidia. Simenelewa, amesema kwamba hawezi akaipa kampuni yake jina lake kwa sababu anaogopa inaweza zikatokea lawama baadaye. Umeona watu wamepigwa michele na vitu kaa hivyo, kwa hiyo so good. Now anapiga story na E-News ya East Africa TV. Johari.
Nimefanya hivi kwa sababu kwanza mimi huwa naumia sana kuona wasanii wanahangaika na kati wanaweza kusaidika na kuweza kufika malengo yao. Wasanii ni wengi sana na kuna wasanii wazuri sana, yani zaidi hata ya mimi, lakini hawajawahi kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo mimi nilipenda sana watu waoneshe vipaji vyao ili kusudi tuweze kupata ladha mpya, tupate wasanii wapya, tupate vipaji vipya. Yani hicho kitu ndo mimi kilikuwa naitamani sana kufanya. Kwa hiyo mimi kama mimi na kampuni yetu ya Empire Lokoma hatutoweza kufanya kazi yoyote bila kufanya audition, kutafuta wasanii wapya ili wasanii hao ndo tufanye nao kazi mbalimbali.
Wewe kama wewe na kampuni yenu, ina maana yenu wewe na nani?
Ukisema ni kampuni huwezi kusema ni yako peke yako, ni kampuni ya watu wote, ya wasanii wote wenye vipaji na watu wote ambao unakuwa nao kwenye kazi. Ukiwa chako kitakuwa chako kwenye karatasi, lakini kwenye kufanya kazi na utendaji ni chenu nyinyi wote. Yeah.
Tunajua kabisa kwamba hatuwezi kushangaa ulikotoka kuwa na kampuni ya filamu, lakini tunajua bwana mlikuwa na Ray, mmetengana.
Tumetengana kikazi lakini bado tuko pamoja kwa sababu wote tuko katika industry moja.
So kila mtu sasa hivi anafanya kazi yake.
Yeah, kila mtu anafanya kazi zake.
Kwa hiyo kule lile jina litakuwepo au litakuwa halipo?
Linaweza likawepo au linaweza lisiwepo, lakini si kwamba eti kusema kila mtu afanye kazi yake basi mmetengeneza uadui au mmekuwa ni watu ambao hamwezi kuwa karibu. Hapana. Yule ni kama baba yetu na ni kama mwalimu wangu wa sanaa, ni director wangu. Kwa hiyo bado ni mtu wangu wa karibu sana na ni mtu wangu, mshauri wangu mkubwa naweza nikasema. Lakini tu tumetengana katika kufanya kazi kwa sababu hata mtoto anapokuwa anaenda kufanya kazi kwingi, anaenda kutafuta maisha yake, anaachana na familia.
Okay, tayari mlishakusanya kipato, mkipa nini? Yaani mmegawana gawana mkaona kila mtu anaweza kusimama.
Yeah, kila mtu akajaribu kutembea. Tukishindwa basi unarudi. Hata ng'ombe akivunjika mguu anaweza kurudi zizini.
Sawa, hilo koma ina maana gani?
Be?
Hilo koma, hilo neno Lokoma.
Halina maana yoyote, lakini tu ni mlima ambao ni mlima wa dhahabu. Kwa hiyo tumeona tu yani tumeamua tu kuweka hicho kitu basi, lakini hakina maana kusema eti ina maana fulani, hapana.
Unajua Johari ni brandi kubwa sana.
Yeah.
Na watu wengi wanatamani labda ungeitumia hiyo, huenda ingekuwa kubwa zaidi.
Hapana, kwa sababu Johari ilishafanyika, kwenye RJ, kwa hiyo sikutaka tena kufanya hivyo. Na cha pili, hii kampuni ni kwamba ni kampuni ya watu wote. Ninaposema ya watu wote ni kila mtu atakuja kufanya kazi zake, atakuja kufanya hivi. Sihitaji tu nijibrandi mimi, ndio maana nataka sana ni brand vipaji vipya, ni brand watu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine naweza nikambrand, lakini akiona pale brand ni bado imesimama ya kwangu tu ya Johari, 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 sidhani kama ingekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimetoa fursa na kwa vijana wote, kwa watu wote na wasanii wote wenye vipaji mbalimbali wakaribie sana.
Yaani director Johari, msanii Johari leo anaogopa kutumia brandi yake kuumiza wasanii wenzie. Mbona umekuwa na moyo wa kilokole sana?
Sijaogopa. Hapana, mimi maisha yangu yote moyo wangu ni kama mshumaa. Huwa napenda sana kumulikia wenzangu.
Oh yeah.
Yeah.
Wasanii wa nje wanatumia brandi mpaka zinanunuliwa, lakini wewe ya kwako unaogopa kumbebesha mtu.
Hapana, yani kiukweli sikutaka tu kutumia na naona tu kwamba nitumie tu kitu kingine pia.
Kuna mtu anawaza labda nifungue duka langu niweke Johari, uko tayari kuuza hiyo brand au unampa tu atumie?
Niko tayari mtu akitaka.
Unauza au unampa tu ule moyo wa mshumaa?
Hapana, tutakaa chini hayo ni maongezi sasa yanaongeleka.
Humpi tu atumie.
Yeah, ni maongezi yanaongeleka.
Tutegemee sasa hapa Lokoma tutaona wasanii wakubwa wa zamani ama Johari umeamua kuanza na hawa ambao tunawafanyia audition tu?
Hapana, tutachanganya kwa sababu tunaposema tunataka vipaji vipya waoneshe vipaji, haviwezi kwenda vipaji haviwezi vipya haviwezi kwenda wenyewe bila watu wa support. Kwa hiyo tutachanganya wasanii wa zamani, tutachanganya wasanii wa kati kwa sababu wasanii wamegawanyika, kuna wa zamani, kuna wa kati, kuna wa sasa, kuna wa hivi. Kwa hiyo tutachanganya wasanii mbalimbali ili kuweza tulete ladha tofauti na mashabiki wetu waweze kutupokea vizuri zaidi.
Sanaa zimeanza kulipa, labda ndio maana umeamua uwekezaji upya, uweke hela mpya, uweke nguvu mpya, au bado soko linayumba?
Sanaa waga inalipa siku zote, na kama utaweza kuitendea kazi vile ipasavyo, sanaa inalipa. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nina uzoefu na sanaa, nimekaa kwenye sanaa muda mrefu. Sanaa inalipa kama we mwenyewe utaiheshimu sanaa na kazi zako utakazokuwa unafanya za ubora zaidi na ufanye kitu kinachoeleweka, sanaa inalipa sana.
Na hapa katikati ilivyoyumba au hukuyumba?
Mimi kwa kweli sikuyumba kwa sababu yani sielewi labda kina naiheshimu sana kwa sababu ndio inaniweka mjini.
Unaiheshimu sana. Kwa hiyo ilisababisha usiyumbe.
Sasa nayumbaje sasa?
Yaani ile heshima yako.
Sina kazi nyingine.
Shoga yangu hapo kwenye naiheshimu.